Tumefurahia yale Mungu anazidi kutenda. Kwa majina naitwa Reverend Judy Makochar na nimeokoka, Kristo ni Bwana. Asubuhi ya leo tunafurahia kukua katika nyumba ya Bwana. Neno la Mungu linasema Daudi alifurahia alipoambiwa kuingia katika nyumba ya Bwana, maana katika nyumba ya Bwana kuna uponyaji. Leo mtumishi wa Mungu amekuwa akitufunza juu ya hona, na tukatambua ya kwamba heshima siku hizi imekosa kwa watoto, na ndio maana vijana wengi ama kizazi cha leo vijana wetu wanakufa kabla ya siku zao. Maana ni komandi ya Mungu ya kwamba watoto na waweze kuheshimu wazazi wao, ndio siku zetu zikaweze kuwa nyingi katika ulimwengu ambao Mungu ametupa. Kwa hivyo ni himizo langu kwa kizazi cha saa hii ya kwamba turudie maadili ya Mungu, ya kwamba honor your parents in the Lord so that your days may be many. Na tumejifunza pia ya kwamba kuna watu ambao tunahitaji kuwapa heshima zao. Grupu ya kwanza ni lazima tumheshimu Mungu aliyetuumba ili tukaweze kuishi katika mapenzi yake. Tunahitaji pia kuheshimu wazazi wetu ili siku zetu zikuwe nyingi. Tunahitaji kama wanandoa kuheshimiana mmoja kwa mwingine, maana hiyo ni institution ambayo Mungu aliandaa ya kwamba tukiheshimiana tutaishi vizuri na tutaweza kusaidiana kufika katika ufalme wa mbinguni. Alafu watumishi wa Mungu, nadhani kwa sababu hatuna heshima kwa watumishi wa Mungu ndio sababu mambo mengi yametendeka. Kuna vile hatupati hiyo baraka ya kuheshimu watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu wanahitaji heshima yao. Alafu ningeliomba ya kwamba pia tukaweze kuheshimu wale ambao wanatuongoza. Viongozi wetu wa kitaifa wanahitaji heshima yao. Tunapoishi katika hayo maadili tutapata baraka. Karibuni tena kwa mafunzo kuhusu heshima, na Mungu awabariki. Asante kwa kutazama vipindi vyetu. Karibu tena, na ninajua maisha yetu yanabadilika. Baraka. Mungu awabariki sana. Tuona. Sasa hivi nataka kila mmoja tunapofurahia na kupiga makofi na shangwe, tukaribishe mtumishi wa Mungu ambaye ni Reverend Caleb Makochar, ambaye Mungu amepaka mafuta akuje atufunze, atuelimishe kwa hii mada ambayo inaitwa heshima. Tunapomkaribisha, nataka tu tuamini Mungu, tuombe anapokuja kunena pamoja nasi. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako. Neno lako ni mkate wa uzima. Neno lako linaleta mabadiliko mahali hakuna mabadiliko. Asante kwa mtumishi wako ambao unamtumia kama chombo asubuhi ya leo. Tunatangaza baraka. Tunaomba ya kwamba atapungua nao ukaweze kuonekana. Mtumie kama chombo ili makusudi yako na mahusia yako yakaweze kutimia. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Ni tupige makofi tukaribishe mtumishi wa Mungu Reverend Caleb aje azungumze pamoja nasi. Amen.
To welcome you in our service this morning. Let's put our hands together and receive our viewers all over the world. One, two, let's go. Come on. Come on. Come on. Come on. Come on. Let's receive
Hili.
Many years ago,
Miaka mingi iliyopita
we were taught about honor.
tulifundishwa kuhusu heshima,
Even when we were in secondary school or primary school,
hata tukiwa katika shule ya msingi ama ya sekondari.
when you saw you could see your teacher,
Ukimwona mwalimu wako utasimama.
you could stand. If you went to a matatu,
Ukiingia kwenye gari,
there were this matatu ya box.
kulikuwa na matatu za kitambo.
If a parent will come in,
Kama mzazi angeingia,
there was a kitimoto or you could stand.
kulikuwa na nafasi ya kipekee au ungesimama.
The generation of today,
Kizazi cha leo
we have been finished because of lack of honor.
tumemalizwa kwa sababu tumekosa heshima.
There is a lot of premature death for the young people
Kuna vifo vya mapema kwa vijana
because as young as even 10 years, a child is talking back to his father.
katika umri mdogo, hata miaka 10 utapata mtoto anajibizana na baba yake.
A young girl wants to beat up the mother.
Msichana mdogo anataka kupiga mama yake, lakini Biblia inasema
But the Bible says in the book of Romans 13 verse 7,
Warumi 13:7,
give honor to whom honor is due.
mpe heshima kwa yule anayestahili heshima.
Amen.
Amina.
Give honor to whom honor is due.
Tumpe heshima yule anayestahili heshima.
Praise the name of the Lord.
Amen.
And the Bible is explaining that we need to pay all what is owed to them, taxes to whom taxes are owed. So when you see government looking for tax, it is just only thing that the word of God is against overtaxing, but tax is okay.
Inasema amen.
Amen?
Inasema hivi, wapeni wote haki zao, mtu wa kodi kodi, mtu wa ushuru ushuru, astahilie hofu hofu, astahilie heshima heshima.
Uh-huh. Amen?
Amina.
Respect to whom respect is due.
Heshima kwa yule aistahili heshima.
Honor to whom honor is due.
Heshima kwa yule anayestahili heshima.
Praise the name of the Lord.
Amina.
And we said honor is to highly esteem someone or something, or put a lot of obedience and a lot of respect to somebody or someone.
Heshima ni ile nafasi ama kiwango ambacho tunaheshimu yule aliye juu ama tunampa nafasi yake ya hofu katika utawala.
And we also looked at Jesus, how he was able to speak about honor.
Tulimwona Yesu jinsi aliweza kuzungumzia heshima.
In Matthew 13, verse 57 to 58, a prophet is not without honor except in his hometown and his own household.
Nabii hana heshima kwa watu wake, kwa jamaa na hata nyumba yake.
Jesus also spoke about honor.
Yesu pia alizungumzia heshima.
Amen.
Amina.
And he spoke powerfully on honor.
Akazungumzia kwa nguvu kuhusu heshima.
In the book of Matthew 13, verse 57 to 58.
Biblia inasema hivi, wakachukizwa naye, Yesu akawaambia, nabii hakosi kupata heshima isipokuwa katika nchi yake na nyumbani mwake mwenyewe. Mstari wa 58 inasema, wala hakufanya miujiza mingi huko kwa sababu ya kutoamini kwao.
Praise the name of the Lord.
Amen.
So honor is also connected to belief.
Heshima inaunganika na kuamini.
Many years ago,
Miaka mingi iliyopita,
if I could do a seminar here,
kama ningefanya mkutano hapa,
people were not attending.
watu hawangeweza kuhudhuria.
But if I invite a preacher,
Na nikimkaribisha mhubiri,
people attended.
watu wanahudhuria.
And if I go out,
Na nikienda nje,
many people will come to my meetings.
watu wengi wangehudhuria mkutano wangu.
You saw the way they came to Webuye.
Unaona vile walihudhuria mkutano pale Webuye.
It means we have to fight the spirit of dishonor.
Inamaanisha lazima tupige vita ile roho ya kutoheshimu.
Because
Kwa sababu
the gift of blessing
kipawa cha baraka
from the servant of God is manifested when you believe in his ministry.
kutoka kwa mtumishi wa Mungu inadhihirika ukiamini huduma yake.
Amen.
Amina.
And that is honor.
Na hiyo ni heshima.
Amen.
Amina.
And it took me some time
Ilinichukua muda kufundisha, kuhubiri,
to teach, to preach. People started to come.
watu wakaanza kuja,
And you can see how God has been able to use me to be a blessing to you.
na unaona vile Mungu ameweza kunitumia kuwa wa baraka kwako wewe, ni kwa sababu umeamini.
It's because you believe. Amen.
Amina.
Praise the Lord.
Amen.
I discovered belief is very honor and belief goes together.
Nimegundua ya kwamba kuamini na kuheshimu inaenda pamoja.
When I went to preach in Ankura, I just got to attend the service. As I stood in the service, another woman just came and akatalia mguu yangu. Sema, mchungaji niombee. Akatoa viatu. Akakatalia. Mimi nimekuja kwa ibada kushiriki. Mhubiri anahubiri, wakati anaombea watu, yeye ametoka huko. Maana aliambiwa huyo ni Pastor Caleb huwa anaombea watu. Sasa ndio wamemwambia ndio huyo. Akakatalia viatu. Sasa nikaona huyu si ni uchokozi. Praise the Lord. So I started to pray for her.
Amen. Nikaanza kumwombea.
When Pastor also prayed for when he pastor opened eyes, he found we are praying now with for many people.
Kwa
The owner of the service now found out I am also in deliverance in his church as a visitor. And I've just come in. When he was praying for people, he did not even see me. As I entered,
alipoingia,
the ministry started.
huduma ya kuombea watu ikaanza.
Hallelujah.
Haleluya.
So I discovered honor is connected to belief.
Nikatambua heshima inaunganika na kuamini.
There are people who, by watching our program,
Kuna watu ambao kwa kufuata mpangilio wetu
they believe I'm very powerful.
wanaamini mimi nina nguvu sana,
But the people who are here, they don't believe so much.
lakini watu walio hapa hawaamini sana.
But when we bring another pastor,
Lakini wakileta mhubiri mwingine, hii nyumba itajaa.
this house will be fuller. Honor is connected with belief.
Heshima inaunganika na kuamini.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
When you see people being blessed from their church,
Ukiona watu wakibarikiwa katika kanisa lao,
they have overcome the spirit of familiarity.
wameshinda ile roho ya ukawaida ama mazoea.
Amen.
Amen.
Familiarity made Peter to try to lecture Jesus and even to pray for Jesus.
Hiyo mazoea ilimfanya Petero hataki hata kumwombea Yesu.
Akamsomea, si ndio? Praise the Lord.
Amen.
So when you are familiar, you can never honor.
Wakati una yale mazoea hauwezi kuheshimu.
Praise the Lord.
Amen.
There is a spirit of dishonor in many areas in this society.
Kuna ile roho ya kutoheshimu katika maeneo mengi katika jamii.
There are schools with foundations, they can never honor teachers.
Kuna shule na misingi ambayo hawawezi kuwaheshimu walimu.
Hapa ni wale wazazi wanaingiaga na kushika walimu tai. Hawatoto wanashangilia. They have laid that altar.
Wameweka ile madhabahu.
So even if the teachers talk to them,
Hata walimu wanapowazungumzia hawawezi.
they don't. But there are places.
Lakini kuna maeneo
If you just enter like St. Peter's,
ukiingia kama shule ya upili ya St. Peter's pale Mumias,
Mumias, unaanza tu mbio. Because huko mwalimu neno lake ni sheria. But there are schools, I don't want to mention their names.
sitaki kutaja majina ya hayo mashule,
You will find teachers and students drinking
utapata walimu na wanafunzi wanakunywa pombe,
together.
wako pamoja.
I'm telling you, it Is dishonor.
Nakwambia Hiyo ni kutokuwa na heshima.
Bible says, give honor to whom honor is.
Biblia inasema mpeni heshima yule anayestahili heshima.
Amen.
Amina.
Like here in Kenya, we have to honor our president.
Kama hapa nchi ya Kenya lazima tumheshimu rais,
We have to honor the former president.
lazima tuheshimu rais aliyestaafu, lazima tuheshimu
We have to honor the prime minister, former prime minister. All these young leaders,
hawa viongozi wachanga.
even the more they talk against the two senior leaders, even them in their days, they will be dishonored.
Zaidi wanavyoongea dhidi ya wale wakuu, hata wao katika nyakati zao watakosa kuheshimiwa.
Today they may be very strong,
Leo hii wataonekana wana nguvu,
but give honor to whom honor.
lakini mpe heshima yule anayestahili heshima.
They can talk many things.
Watazungumza mambo mengi,
They can do many things when they are powerful.
wanaweza fanya mambo mengi wakiwa na nguvu, lakini wanapotoka
But when they move out, you will discover no one can receive them.
utagundua hakuna atakayempokea.
But you can see our former president is still received anywhere.
Na unaweza kuona rais wetu aliyestaafu bado anapokelewa mahali popote pale.
There are people who have retired, they cannot be received.
Kuna wale ambao walistaafu na hawawezi kupokelewa.
You can receive Mobutu Sese Seko? Where? You could not even this child.
Hata mtoto wake
If he says, I'm a son of Mobutu Sese Seko,
kisema mimi ni mtoto wa Mobutu,
as the son of that man.
hakuna atakayemkubali.
Praise the Lord.
Amen.
Give honor to whom honor is.
Mpe heshima kwa yule anayestahili heshima.
So we say the person of honor
Tulisema mtu wa heshima
must be courageous, must be able to sacrifice,
lazima awe na ujasiri, lazima aweze kujitolea,
must fight dishonor.
lazima apige vita kutoheshimu.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
You must fight dishonor.
Lazima upige vita kutoheshimu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
If you find children dishonoring their parents,
Ukipata watoto wanakosa kuwatii wazazi wao.
hata kama ndugu yako muongelesha, hata kuongelesha mama hivi, usimwache tu. Anainua mate sauti, unaona umekaa tu hapo. Mwambie, umepita mpaka. Hata kama umekasirika, mama huwezi kumuongelesha hivi. Mama wachana na yeye.
Amen.
Tunajua amekukosea, lakini wachana na mama.
Amen.
Enda uongelee kwako huko na watoto yako. Lakini mama huwezi kumuongelesha kama mtoto yako.
Amen.
You must fight that spirit.
Lazima tupinge hiyo roho.
Because whenever they are finished with your mother, you'll be the next.
Wakimalizana na mama, wewe utafuata.
Naomba kama mama tulimsomea na wewe, tutakuchapa. So as a member of the family,
Kama mmoja wa jamii,
don't allow dishonor. You must be courageous.
usikubaliane na kutoheshimu, lazima uwe na ujasiri.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unamuuliza, wewe unaongea na mama, yaani wewe ulimzaa. Yaani unamkataza. Bwana asifiwe sana. Even in church, if someone tries to dishonor the servant of God, you need to tell him, my sister, here we don't talk against our pastor.
Hata kanisani, kama mtu anajaribu kutomheshimu mchungaji, mwambie hapa tuzungumzi kuhusu wachungaji.
Unamnyamazisha. Naambia hiyo conversation wachana.
Amen.
Ongea mengine lakini mambo ya wachungaji, ah ah. Because the moment they finish with the pastor,
Kwa sababu wakimalizana na mchungaji wataanza na wewe,
they will begin with you. Because dishonor is just, it is contagious.
kwa sababu kutoheshimu ni kuambukizana.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Sometimes back I members in this church, they joined here.
Wakati kuna washirika walijiunga nasi.
Lakini huko walisomeana na pastor wao. Nikamwambia wewe rudi kwa pastor yako muombe msamaha. Jamaa akaniangalia sema nirudi, rudi. Hata kama umebarikiwa hapa unaita mimi baba, lakini roho ya kubomoa baba yako inaweza kunikujia. Akarudi, mchungaji akaniita akaniambia, pastor, sijaona mtu kama wewe. Na nikamwambia usiende mkono mtupu. Weka na kitu mzuri kwa mkono. Saa hii walibarikiwa. Mungu amewakumbuka.
Kwa sababu walienda wakatengeneza. Bwana asifiwe sana. Because wale ni watu walikuwa wamewahubiria. Sasa alipotoka, nyamaza tu na usonge. Sasa wanaweza kukutandika wewe pastor, naweza kukupiga. Mimi napigana wachungaji, naweza kukupiga. When you receive somebody, you have received the rebel.
Ukipokea mtu sampuli hiyo, umepokea yule muasi.
So, Tera. I told him, if that was the last thing you did with your pastor,
Nilimwambia kama hiyo ndio ulimfanyia mchungaji wako ya mwisho, rudi pale msawazishe.
go and settle. You are a member of this church. I've accepted you. You are a good man. I love you. I'll pray for you. I'll encourage you. But go.
Kubali hapa katika mambo yote, lakini rudi pale.
Why?
Kwa nini?
Because dishonor is contagious.
Kwa sababu kutoheshimu tunaambukizana.
Praise the Lord.
Amen.
I remember the first time when I was a member of the church, I was a young in salvation.
Nakumbuka mara ya kwanza nikiwa mchanga tu kama muumini mwaka 1998
1998. Walitoa statement hapo mbele ati tunataka tuchangie pastor gari. Niliona vituko. Watu wengine walisusha, yani walisusha. Yani nikagundua kana kwamba kulikuwa na watu hawana haja na mchungaji, yani wako na haja na kanisa yao. So they were building the institution instead of building their prophet too.
Walikuwa wanajenga pale mahali pa kufanyia kazi badala ya kujenga mchungaji.
Today, if you go to Europe, there are so many empty churches
Leo hii ukienda pale Europa kuna makanisa mengi tupu, maana walijenga kanisa, hawakujenga nabii.
because they build the church. They never build the prophet. If you build a church, you must build a prophet to that church.
Ukijenga kanisa lazima ujenge nabii wa hilo kanisa,
Otherwise, the church will be empty when the prophet is not there.
ili kanisa lisiwe bure wakati nabii hayuko pale.
Huh? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Imagine hii church yetu. Kila Sunday mnaletewa pastor mwingine anawahubiria. Mtafika mahali mnaanza tu kureduce. Sasa ati mnareduce kwa kupenda kwenu. Yaani mtu anasema, yule jamaa wa last year ndiye wa nini wa kutoka Sibebele amekuja. Mimi sikuji. It is true.
Ni kweli.
Why?
Kwa nini?
The institution
Lile shirika ya kanisa
of church needs a shepherd.
inahitaji mchungaji.
Praise the Lord.
Amen.
So they did not want to build the shepherd.
Hawakutaka kumjenga mchungaji.
Somebody said, niko na maoni. Hii pesa tunasanya ya kununua gari, tununue viti ya plastic. Pastor Morris. Alisema. Nilipomkemea alitoka church. We are not talking about church. Talking about the servant of God. Hata kabisa. Aliongea na toni nyingine. Sasa unajua mimi ni mgeni. Lakini ni mimi mkalimani. So unasikiliza.
Kununua gari
And others,
na wengine viti.
Hey.
Viti vya plastiki.
So the car was collapsed. The project collapsed.
Kwa hivyo ule mradi wa kununua gari ikaanguka.
So we continued.
Tukaendelea.
Then it came up again.
Ikatokea tena.
Praise the Lord.
Amen.
So there were two forces.
Kulikuwa na nguvu mbili.
But I want to tell you,
Lakini nataka nikwambie,
although we bought it, lakini ile mzee Saidi K80 Toyota, yani ni Peugeot 5 of inakwama. Tukienda Nakuru mjini, tumebeba maji lita 20. Mimi naona mzee akiendesha hiyo, akasema endesha tu mzee. Ile shida ulipitia, endesha. Tukitoka saa 1 kwenda Nakuru mkutano, tunafika saa 4 usiku. Na kila saa kale kimbia chota maji. Kale kimbia chota. Siku moja jana na Mkongolo Alikuja akakwama hapa chini hapa Bukembe. When we saw it, because we had already moved from that place,
Tulipoona hii, maana tulikuwa tumetoka pale
we were pastors now.
tukawa wachungaji.
When we went back and talked about land and that car,
Tuliporudi pale tukazungumzia shamba na gari, kanisa ikavunjika.
the church broke again. Over 250 people left.
Zaidi ya watu 250 wakatoka,
Hatuwezi kumsaidia mtu, mtu anakuita mtu. Because people are interested in the institution than the shepherd.
kwa sababu watu wanapendezwa sana na lile shirika zaidi ya mchungaji.
But they discovered this.
Wakagundua hii,
The shepherd is more important
mchungaji ni zaidi
than the institution they're building.
na lile shirika wanalojenga.
They went and built, but they missed the shepherd.
Wakaenda wakajenga, lakini wakakosa mchungaji.
Praise the Lord. Thank you so much, our viewers, especially those who supported, called, and even prayed for us during our 18th anniversary. We thank God for you and we pray that God will continue to minister to you. Asanteni sana. Mungu awabariki. Endelea kusimama na kazi ya Mungu hata kwa kanisa lako ama mahali unashiriki. Ningependa kusema ya kwamba wakati huu watoto wanarudi nyumbani, tunaomba ya kwamba wazazi tuweze kulea watoto, tuwatunze, tuwaangalie vile wanasoma, na watoto pia, na tunaomba pia waweze kuwasaidia wazazi sana sana wakati huu tunavuna mahindi na maharagwe tushavuna, na pia tunapanda mboga na bidhaa na mambo mengine ambayo tunafanya nyumbani ambayo wako mashambani, tuwasaidie wazazi. Leo hii ningependa kushukuru Mungu kwa sababu ya huduma hii na kipindi hiki ambacho tumekuwa nacho. Tumesikia neno kuhusu honor ama heshima kwa wazazi. Nimesema kuna sehemu ambayo nitakana tuweze kuheshimu. Maandiko yanasema katika kitabu cha Warumi 13 mstari wa 7, give honor to whom honor is due. Kwa hivyo tumeangalia, tumeona we need to give honor to whom honor is due, na tumeona vizuri sana katika programu yetu kwamba lazima tuweke honor kwa Mungu, tuweke honor kwa viongozi wa makanisa ama wazazi wa kiroho. Pia tuweke honor kwa wanandoa. Mnapoishi na mume wako, mke mheshimu mume, mume pia mheshimu mke wako. Na pia tumeona wazazi waheshimiwe na watoto wao, na pia tunaangalia pia viongozi wa kitaifa, viongozi wa kaunti waheshimiwe. Give honor to whom honor is due. That is Romans 17 verse 7. Yoyote ambaye anahitaji heshima apewe heshima. Na heshima tunayoongelea ni zaidi tu ya kusimama na kumsalimia mtu na mkono moja na kuweka ingine nusu kidogo. Ni kuweka nidhamu, ni kuweka imani kwa huyo mtu kwamba Mungu ndiye amemweka hapo. Na kama ni kiongozi wa kanisa, ni kuweza kumheshimu, kuamini anakufundisha neno la Mungu, na pia kumsupport kwa matoleo yako, na pia vipawa vyako, na pia kusimama na yeye, na pia viongozi wa mashirika na watumishi wa Mungu na wao waweze kuona viongozi wao ambao wanafanya kazi pamoja na wao, wasiwadhalilishi. Waimbaji wako pale, kuna watu wanafanya kazi ya intercessory, kuna wengine. You need also to honor them by affirming them, praying for them and encouraging them, because they also deserve honor from us, because they are generally leaders in our midst. I want to thank God for the message, and I pray that this message will be a blessing to you. But above all, this message will help you if you have received Jesus Christ. Hii ujumbe itakubariki zaidi ikiwa wewe umempokea Yesu. Tazama, Yesu anarudi na ujira wake mkononi, na uwe tayari kupokelewa, uwe tayari kuweza kukutana na Bwana mawinguni. Kwa hivyo kama hujatubu dhambi zako na kama hujaokoka, itakuwa ni bure kufanya haya mambo tunayofanya duniani, kuheshimu na mambo mengine, na ukose kumwona Bwana. Kwa.
Kwa hivyo kama ni wewe nazungumzia habari zake, ulikuwa umerudi nyuma, umeokoka na ukarudi nyuma, ningependa niweze kuomba na wewe. Funga macho yako mahali ulipo, niweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba na mtazamaji wangu popote yupo, amefanya uamuzi wa kukupokea. Naomba umbariki na muinue na umuhifadhi na umsimamishe katika wokovu. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen. Ningependa kama umeomba hiyo ombi, naye sasa urudie ombi hili nyuma yangu. Sema kwa sauti mahali ulipo: Bwana Yesu, siku ya leo naja kwako, nisamehe dhambi zangu, niokoe. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima na uifute kwenye kitabu cha mauti. Leo hii mimi nimeokoka. Yesu, nisaidie, niinue, nihifadhi, usiniache nipotee njiani. Kwa jina la Yesu nimeomba, sema amen. Yote ambaye ameomba ombi hilo, na yote ambaye anahitaji, na yote ambaye anasikia anahitaji maombi zaidi ya ziada, angalia hapo kwa runinga yako, kuna namba ya simu unaweza kupiga, unaweza kuandika message, tutakuombea. Unaweza kutuma sadaka yako, tutaweza kukuombea kwa sababu wewe umesupport program hii. Mungu akubariki. Baba, ni asante kwa wote ambao wamenitazama wiki hii na siku ya leo. Wabariki na wainue wakiwa gerezani, wakiwa wanafanya biashara, wakiwa katika shule, popote walipo, Mungu wakumbuke, hasa wale wako hospitalini, pia wanandoa. Amani ya Kristo iwahifadhi katika boma zao. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Say amen. Mungu awabariki, tukutane juma lijalo. Amen.